Nyamaza. Nyamaza.
Alikabiliwa na vyombo vya usalama alipopeleka ajenda ya upinzani katika pwani ya Kenya. Alikuwa na nafasi kubwa katika kura ya maamuzi ya mwaka 2005.
Wakati wa kuvunja bunge ni sasa. Wavunje twende uchaguzi. Sio tumewashinda, na tunasema wakitia reverse gear tunapambana na wao tarehe 21, na wakishindwa tunaenda uchaguzi mara moja. Tuwang'oe.
Alikuwa na wasiwasi moshi wa utengano ulipoanza kufuka katika nyumba ya ODM Kenya.
Yuko kijana mmoja wakili ati amechukua chama, amesema chama ni chake. Manzo. Tunamwambia ikiwa chama ni cha mtu ni cha Balala. Mimi ndio nimetangaza hiyo chama kule Kisumu 2005. Lakini sikusema chama ni changu, chama ni cha wananchi wa Kenya. Chama ni wanachama ambao wana card, membership card, hao ndio wanachama. Na ukifikiri wewe unatumiwa na watu wa serikali ama watu baadhi yao wale tunawaita wasaliti ndani ya ODM, hivi karibuni tutawataja na mimi nitakuwa kwenye mstari wa mbele kuwataja.
Alionyesha mapema kuwa siasani alimthamini sana Raila Odinga na kumtakia makubwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
I promise you Kenyans, we shall deliver as a team the dream that all of us were waiting, and it was brought by ODM, and our captain today is Raila Amolo Odinga. Congratulations.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa tunaangazia siasa za Waziri Najib Mohamed Balala kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 hadi wakati muhula wa pili wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, safari hii akikalia kigoda cha waziri wa utalii. Mimi ni Paul Nabiswa. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, nyufa zilianza kuonekana katika chama cha ODM Kenya. Balala alikuwa miongoni mwa waliotangaza nia ya kugombea urais. Wengine walikuwa Stephen Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Joe Nyaga, Musalia Mudavadi, William Ruto na Daktari Julia Ojiambo.
Mimi nasema mimi sina haraka, lakini a time comes that Kenya is bigger than Balala. A time comes Kenya is bigger than Musalia Mudavadi. A time comes Kenya is bigger than William Ruto. A time comes Kenya is bigger than Raila Odinga. A time comes Kenya is bigger than Joe Nyaga. For sacrificing for the unity of our party, we have to decide now.
Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa wana ODM Kenya wa kwanza kwanza kuhama na kusema kuwa angemunga mkono Rais Mwai Kibaki. Wakawa na mkutano wa pamoja Nairobi kujaribu kutatua tofauti ambazo zilikuwepo, na wakosoaji wa mrengo huo walidhania kuwa ndio ulikuwa mwisho wa upinzani, huku Kibaki akipata fursa nyingine ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Balala ndiye alikuwa mchanga katika wawaniaji hawa urais wa ODM Kenya na alikuwa mjumbe wa Raila Odinga.
ODM is about an inclusive team of Kenya. It's not about one person winning and that's good enough. It's about all of us winning. It's about a change of government and a change of system.
Hata hivyo, Kalonzo Musyoka alitofautiana na kundi hilo baada ya mkutano wa Mombasa. Mambo yalizidi kwenda tenge na Balala na wenzake wakatanguliwa na Kalonzo Musyoka ambaye aliondoka na chama cha ODM Kenya. Na kwa sababu hiyo, Daniel Maanzo ambaye ni mbunge wa Makueni alishikilia kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Naye Abraham Chepkonga ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama hicho alikanganya hata zaidi. Awali alisema kuwa amekiachia chama hicho Profesa Anyang' Nyong'o ambaye alikuwa kaimu katibu mkuu wa chama hicho.
Na kwa muda usiokuwa mrefu akabatilisha uamuzi wake na kusema kuwa alikuwa akashinikizwa kutoa uamuzi huo na kundi lilokuwa likimpigia debe Raila Odinga.
Even if he has resigned, then the only process you can replace him is through an election. That's the only process. But he's also saying this resignation is forceful.
Kaniambia tunataka wewe upeane hii chama vile ulipewa respectively. Ndiposa mimi nikashinda, najua huwezi pishana na Chayan, kushinda konga wewe. So nikakubali tu sababu niko kwa mtu, nikakubali, nikaambiwa sawa, sababu sina, ile kitu nilimuuliza ya kwanza, mbona isikuwe sisi watatu? Akasema kila mtu atasign wakati wake.
ODM sio chama cha Maanzo, sio chama cha watu kikundi fulani, ni chama cha wananchi wa Kenya. Na sisi tunawaambia wale walio katika serikali, the same logic they used to register ODMK, despite the registration of an earlier ODM, they should use the same logic to register our officials despite Maanzo and the rest.
Maanzo na washirika wake wakaamua kuwa atakayepeperusha bendera ya ODM Kenya ni Kalonzo Musyoka, na akaondoka na Profesa Julia Ojiambo ambaye alikuwa mgombea mwenza wake.
Mimi nikakutana naye kule ABC Place, namnyenyekea akubali yeye na Raila wawe kitu kimoja, tutaweza kushinda mchuano wa 2007. Hapo saa hiyo Kalonzo Musyoka alikasirika, alihama na chama chetu, ilikuwa ODM Kenya. Hasa tulibakishwa hatuna chama.
Hapa mkombozi akawa wakili Mugambi Imanyara ambaye alikuwa awali kasajili chama cha ODM. Aliyemtafuta baada ya kufungiwa nje ya nyumba ya ODM Kenya alikuwa Raila Odinga.
Raila ni mjanja sana. Raila alitafuta huyu Mugambi huyu Imanyara anaitwa nani? Yeah. Alitafutwa, akaahidiwa kila kitu atapewa, atupe chama. So tukapata chombo cha kuvukia. Haya, tukasema sasa tutafanya uchaguzi. Sasa kwa sababu Kalonzo amehepa, watu wakasema hawa hawawezi kuungana kama wapinzani kwa sababu wote wanapapia cheo cha presidential candidate.
Raila na wenzake walipopata salama katika ODM walihitaji kujipanga ili kupambana na Rais Mwai Kibaki. ODM ikakubaliana kuwa wajumbe wa chama hicho wakongamane katika uwanja wa Kasarani, yani Najib Mohamed Balala, William Ruto, Joe Nyaga, Musalia Mudavadi na Raila Odinga wapambane ili atakayekuwa mshindi apeperusha bendera ya chama cha ODM. Siku ya siku ilipofika, Watanzania walijulishwa kwa wajumbe na kura hizo zilisimamiwa na jaji mstaafu Richard Kwach. Na kabla ya shughuli nzima kukamilika, Najib Balala akatangaza kuwa anajiondoa na kumuunga mkono Raila Odinga. Shangwe na mbwembwe zilifuata tamko hilo. Balala akaonekana kuwa bingwa ama kipenzi wa wengi katika ukumbi huo. Baada ya kura kupigwa, Raila Odinga aliongoza, akafuatwa na Musalia Mudavadi. William Ruto alikuwa watatu, Joe Nyaga alikuwa wanne, naye Najib Mohamed Balala akawa watano, japo alikuwa akajiondoa zamani katika kinyang'anyiro hicho. Moja kwa moja Raila alimtangaza Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza wake endapo angeshinda katika uchaguzi huo. Ni wakati huo ndipo alipobuni kundi la Pentagon ambalo liliwashirikisha wote hawa watano waliogombea mchujo wa ODM wa urais.
And when I'm here right now, I want to declare before this crowd here, this honorable delegates of our party, that I am the captain. But then I have appointed to this evening as my deputy captain, Honorable Musalia Mudavadi.
Ni wakati huo ambapo aliyekuwa waziri wa afya Charity Ngilu alijiuzulu na kujiunga na kundi la Raila Odinga na akajumuishwa katika jopo hilo la Pentagon, akidhaniwa kuwa angeakata kwa kiasi kikubwa makali ya ODM Kenya Ukambani yaliyokuwa akivuma kwa hisani ya Stephen Kalonzo Musyoka.
Mama Ngilu alikuwa ni mjuaji pia, anajua siasa, alipima, aliona hawa watashinda. Mkutano wa mwisho wa Uhuru Park, Charity Ngilu akaingia. Na sisi tulikuwa tunataka mwanamke kwa sababu apambe ile picha, wasiwe madume peke yao, lakini awe pia mama yumo na sisi. Kwa hivyo tulileta mama Charity Ngilu akawa na sisi, tukaenda. Kwa kweli tulishinda uchaguzi wa 2007.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wote waliokuwa katika Pentagon walishinda viti vya maeneo bunge isipokuwa Joe Nyaga wa Gachoka ambaye alishindwa na aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la makanisa nchini Mutava Musyimi. Nyaga aliteuliwa baadaye katika viti maalum vya ODM na kufanywa waziri wa vyama vya ushirika. Matokeo tata ya uchaguzi wa urais yalisababisha mapigano ya kikabila na zaidi ya watu 1000 wakawawa na maelfu wakapoteza makazi yao. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 ulikuwa na ushindani mkubwa kati ya Mwai Kibaki ambaye alikuwa akitaka kurejea Ikuluni, lakini kundi la kina Najib Balala na Raila Odinga halikutaka kusikia hilo. Balala awali alikuwa miongoni mwa wanasiasa kutoka jamii ya Waislamu aliyempigia debe Raila Odinga na kuwahimiza waumini wa Kiislamu kufuata nyayo zake.
Tangu tufanye mambo ya MOU na Raila Odinga, ndio kila mtu kafumbua macho, kasema kumbe Waislamu wana nguvu, weza kubadilisha kura ya siasa na mwenendo wa siasa. Ndio, kwa sababu ni Wakenya, si kwa sababu ni watu wa nje. Tulipopelekwa Ethiopia na Somalia, ndugu zetu, aliyosimama na sisi Raila Odinga, na mwandikia barua Rais Kibaki akamwambia, ikiwa wewe wasema hujui waliopelekwa nje, haya majina na ndege na kila kitu.
Balala alikuwa miongoni mwa wanasiasa wa ODM waliopinga ushindi wa Mwai Kibaki kuwa rais uliotangazwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini wakati huo, Samuel Kivuitu.
Siasa ina wenyewe pia, na hiyo deep state hiyo ndio wengine wakaenda wakazima taa. Na kwa sababu siasa zetu bado changa, hazijapevuka kama zile za nchi za ng'ambo, basi wakavuruga mambo. Wewe huwezi kuwa na 36% wewe ndio wewe rais, lakini ilikuwa katiba haisemi kuwa kuna kipengee mpaka upitishe ndio uweze kuwa rais.
Umoja wa Afrika wakati huo ukiongozwa na rais wa Ghana siku hizo John Kufuor ulianza juhudi za upatanishi, ila jaribio hilo liligonga mwamba katika hatua zake tangulizi, kwani ODM ilimuona kuwa kiongozi mwenye hulka na silka za kuwatetea waliokuwa madarakani.
Wakaja wazee tena wanaitwa African Union. John Kufuor akaja akatuambia, nyinyi wacheni, nyinyi bado vijana, mwachieni mzee Kibaki aendelee, na we Raila, mwaka ujao tutakusupport. Mimi kwa sababu damu ni moto, ni kijana, kasema haiwezekani. Nyinyi African Union mnaamini demokrasia ama hamuamini? Na ikiwa mnaamini demokrasia, kwa nini mnatuambia habari ya wazee na vijana? Museme haki, nani alishinda? Walisema wao ikiwa umeshinda hakushinda, wao washamtambua mzee Mwai Kibaki.
Hatimaye aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan aliteuliwa na kuongoza jopo la wapatanishi wa mzozo wa Kenya kati ya Rais Mwai Kibaki na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye alikuwa akakataa kutambua ushindi wa Kibaki. Wengine katika jopo hilo walikuwa rais mstaafu wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa na mke aliyekuwa rais wa Afrika Kusini huru Nelson Mandela, Bi Graca Machel. Wawakilishi wa PNU katika jopo hilo walikuwa Martha Karua, Mutula Kilonzo na Profesa Sam Ongeri, huku ODM ikiwakilishwa na Musalia Mudavadi, Daktari Sally Kosgei na William Ruto ambaye sasa ni naibu rais.
Baadaye James Orengo alijiunga na kundi la ODM, naye Moses Wetangula naye akajiunga na PNU. Serikali ya mseto ilibuniwa na Balala aliteuliwa kuwa waziri wa utalii. Mzozo wa ndani kwa ndani kuhusu ubabe wa pwani ulianza hususan kati ya Waziri Balala na mbunge wa Kisauni siku hizo Hassan Ali Joho ambaye sasa ni gavana wa Mombasa. Wafuasi wao walitofautiana hata mbele ya viongozi wa ngazi ya juu wa ODM akiwemo Raila Odinga na kundi lake la Pentagon ambalo lilikuwa bado kuyeyushwa na mawimbi ya siasa.
Furaha ya leo ni ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ama sivyo? Si ya mtu yoyote, ama sivyo? Lakini tumsamehe, sio? Tusonge mbele. Haya.
Mzozo huu uliendelea hata zaidi na kukawa na mkutano maalum wa kuwapatanisha ulioendeshwa na aliyekuwa naibu spika wa bunge la 10 Farah Maalim, na wakakubaliana kufanya kazi pamoja.
Any issue I have is, for me, I have an open door policy. My office is their office. It belongs to Hassan. As simple as that. He's my minister.
Hata hivyo, tofauti zao zilizidi kupanuka kadri siku zilivyozidi kusonga mbele kwa sababu kadha. Raila alimleta karibu Hassan Ali Joho na akaanza kutengana na Balala ambaye alikuwa waziri aliyeegemea mrengo wa ODM. Balala alikuwa kati ya mawaziri waliokaidi amri ya chama cha ODM kusema kuwa wasihudhurie vikao vya baraza la mawaziri.
I don't believe by chest thumping, by showing who is more powerful than the other, is going to help this nation. We need to address the issues of unemployment into the country. We need to address the issue of our economic growth. We have a dream of Vision 2030, of double digit by 2012, but this behavior would not allow us to do that. We are creating unnecessary tension, both in Western Kenya, in the Rift Valley, at the coast, in Nairobi. This is not healthy.
Mabadiliko katika siasa yalizidi kushamiri na Balala alianza kushirikiana na Uhuru Kenyatta na William Ruto ambao walikuwa washukiwa wa Mahakama Kuu ya Kimataifa kuhusu Uhalifu ICC, wakituhumiwa kuchangia ama kuhusika katika ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008.
2012 itakuwa ni mabadiliko mapya, na nimesema ikiwa ni Ruto, ikiwa ni Uhuru, ikiwa ni mimi, tuketi tutengeze ajenda ya Kenya. Hii mambo ya kupayuka, siasa ya kupayuka tuache. Hii siasa ya vitandawili tuache. Sasa ni siasa ya vitendo.
Na hapa akafukuzwa kazi ya waziri wa utalii baada ya Raila Odinga kumdhania kuwa mmoja wa waasi ambao hawakuwa radhi kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
Na nikasema wazi wazi, if you are not on this table, you are not the future. Hiyo ikamuudhi Mheshimiwa Raila Odinga na ana haki ya kuudhika, na kwa sababu mimi niko kwenye mrengo wake nikafutwa kazi.
Balala alibuni chama chake cha siasa Republican Congress Party of Kenya RC na kugombea useneta wa Mombasa, japo alishindwa na Hassan Omar wa Wiper Democratic Movement. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013, kulingana na Balala, muungano wao wa Uhuru Ruto ulikuwa na mbinu za kumbomoa kisiasa Raila Odinga.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anajua kuchapa siasa na Mheshimiwa William Ruto anajua kuchapa siasa. Raila pia anajua kuchapa siasa. In fact, Raila na William Ruto wao 24/7 damu yao ni siasa. Kwa hivyo wao walikuwa na sisi tulikuwa na William Ruto pande huu na Uhuru Kenyatta, na wao walikuwa ODM, walikuwa na NASA ama CORD, wanajiita CORD kwanza. CORD, lakini tuliwabwaga. Na safari hii ilikuwa hakuna deep state. Deep state ilikufa wakati wa katiba mpya.
Balala wasisitiza kuwa kulikuwa na kinyang'anyiro kikali na wakaungana na Charity Ngilu wa NARC ambaye aliukimbia muungano wa CORD wa Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilimtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa kura hizo, japo CORD ilienda mahakamani kupinga, lakini mahakama ya juu zaidi iliidhinisha ushindi wa IEBC. Japokuwa Uhuru na Ruto walikuwa wametoa serikali, wanajeshi wao Najib Balala na Charity Ngilu walikuwa wamepoteza viti vyao vya useneta Mombasa na Kitui. Walikuwa na hamu ya kujiunga katika baraza la mawaziri la muungano wa Jubilee, japo haikuwa safari rahisi.
Kwa kweli tulikuwa tumeshtuka kuwa labda tumerukwa, kwa sababu tulikuwa na hawa waungwana, halafu hatuambiwi tuko kwenye serikali, hatuko kwenye serikali. Na hii kwa sababu mimi namjua Uhuru Kenyatta ni mtu muungwana, tukaponea chupuchupu. Kulikuwa na siasa hiyo mbaya ya kuwa hawa kwa sababu walishindwa kura tusiwachukue, lakini tulikuja na kura zetu, yeah? Hata kama ni kidogo tulikuja, kwani tulishinda hiyo Jubilee ilishinda na how much percentage? Si ilikuwa ni 50 plus 1. So hiyo plus 1 pia sisi kidogo tuliingiza hapo, tukafanywa mawaziri. Lakini kweli ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alitutetea tuwe mawaziri, mimi na Mheshimiwa Ngilu.
Katika baraza la mawaziri, Najib Balala aliteuliwa kuwa waziri wa madini huku Charity Ngilu akihudumu kwa kipindi kifupi tu. Balala alikamilisha kipindi hicho akiwa waziri wa utalii kabla ya uchaguzi wa mwaka 2017 ambao mahakama ya juu zaidi ilifutilia mbali ushindi wa Uhuru Kenyatta na kutangaza kura ya marudio ambayo ilisusiwa na muungano wa upinzani nchini NASA. Katika uchaguzi huo, Rais Uhuru Kenyatta alitangazwa kuwa mshindi na mahakama ya juu zaidi ikaidhinisha ushindi huo. Kwa mara nyingine, Balala akateuliwa kuwa waziri wa utalii. Kumekuwa na madai kuwa yumo mbioni katika kinyang'anyiro kijacho cha mwaka 2022, ila anasema mwenyewe kwa sasa ni wakati wa kupunguza kasi na kupiga kazi.
2022 ni mapema kwa sababu mimi ni waziri sasa, na kwa sababu katiba yetu inasema kuwa ukiwa waziri huwezi kujiingiza kwenye siasa, na ikiwa waziri huwezi kuwa wewe ni mbunge ama hata kujitamanisha unataka cheo gani. Kwa hivyo kwa sasa sina tamaa wala sina hamu ya kupigania cheo chochote, lakini nitakuhakikishia Paul, nitakuwa kwa serikali. Litakalokuwa litakuwa, lakini nitakuwa kwa serikali.
Miongoni mwa changamoto alizopata Balala za kikazi katika msimu huu ni athari za janga la korona katika sekta ya utalii, kwani safari za watalii wa nje na ndani zilipungua nchini kutokana na msambao wa maradhi hayo ambayo chimbuko lake ni Wuhan, China.
Kwa kweli janga la korona hili limeathiri uchumi wa dunia nzima, na nchi zote duniani zimeathirika, na sekta ya utalii imeathirika zaidi kwa sababu ni sekta ambayo inalazimisha watu wazuru nchi tofauti tofauti na kuingiliana, na kwa sababu mwenendo wa kisasa ni social distance, unaketi kando na mwenzako. Kwa hivyo utalii inataka lazima uwe karibu na mwenzako. Kwa hivyo sekta hii imeathirika. Mwaka jana ilikuwa tumepata bilioni 167, shilingi bilioni 167 ni mapato ya serikali. Lakini mwaka huu tumeathirika zaidi. Tukipata kidogo zaidi itakuwa asilimia 10 labda 15 ambao kwa mapato ya mwaka jana, lakini bado uchumi uko chini.
Ndio hadithi ya Najib Mohamed Balala ambaye amejenga mnara mrefu wa siasa nchini Kenya, si tu za upinzani bali pia serikalini. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.